For real, for real.
Unakuwa unakumbuka some memories ukiwa na mpenzi wako huyo ambaye alifariki.
Wa darasa la saba.
Vyovyote vile mtaamua nyie. Time ya off end hii hapa washikaji zangu. Inabidi tupige story na East Africa Radio.
East Africa Radio.
Siki radio.
Ah. Kiredio.
Inabidi tuongee nacho.
Kiredio kipo yupo Dubai. Unaona sasa unataka kunichanganya.
Kipo Dubai. Kiredio kipo Dubai.
Yupo Dubai, yuko na V, we all know that, au vibana.
Si ndio?
Na hali ya usalama wa taifa lile tunaijua. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye taarifa zetu za habari, tunaona vile ambavyo hali yao usalama ni mdogo kusema ukweli. Na uzuri ni kwamba ni kama mimi ambavyo niko Dar, mvua ikinyesha, unajua Dar es Salaam mvua ikinyesha mafuriko yanakuwa mengi sana. Asabi mkubwa anajuaga kote tukupo vile. Ndio sisi tulivyokuwa tunajua Dubai kutakuwa kote kupo vile. Kumbe kwa kina Kiredio ni tofauti.
By the way, Dubai ni mji mkuu unajua eh?
Ehe, kwa mashambulizi hajafika ni city pale au vibana.
Ni city.
So tumeona vile ambavyo hali ya usalama ni mdogo. Sasa basi wakati tuna wasiwasi na ndugu zetu ambao wako kule, wengi wao walikuwa wanamfuatilia sana Kiredio na mwenza wake au vibana, kwa maana kwamba ana hali gani, ana hali gani. Na alikuwa akishare kwamba sisi tuko salama, sisi tuko salama. Lakini kuna siku alishare video clip wakiwa wanakimbia kama kwenye ngazi hivi, afu anamuita Viki uko wapi? Unajua zile, sisi tukajua kimenuka.
Si ndio?
Sasa hivi anaendelea fresh na anafanya shughuli zake. Sasa sisi tunataka tuambie kwa ile video nini kilikuwa kinaendelea pale?
Okay, ile video bwana, ile siku ndo siku ambayo Dubai ilishambuliwa airport pamoja na hizo kambi za Wamarekani. Na nadhani ndo kwa mara ya kwanza mabomu yalitua kwenye ardhi ya Dubai. So kilichofanyika, serikali ya hapa ilikuwa inatuma meseji kwenye kila simu ya mtu, meseji ya tahadhari kwamba epuka kuwepo maeneo ya wazi, epuka kuwepo maeneo ya majengo marefu, epuka kuwepo kwenye maeneo fulani waliyaoanisha. Sasa meseji zao zilikuwa zinaingia kwa namna fulani vya tofauti, haziingii kama meseji za kawaida. Yaani meseji hata kama unafanya nini ina pause unachokifanya, alafu ina display kwenye simu, alafu inapiga alamu moja kali sana. Sasa hizo meseji zilikuwa zinaingia kwa wakati mmoja. Yaani kwa mfano kama kwangu na V zilikuwa zinaingia ni yaani kama king'ora, alafu upo hotelini na huko hotelini pia kuna watu wengine. Kwa hiyo hawa watu pia mnasikia ving'ora kwenye simu zao vyumba vingine. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni alifani hivi kwanza ngeni kwamba hichi ni nini, alafu ile message ukiisoma ni ya tahadhari, sijui epuka tukaona hapana, hujakaa sawa, unasikia watu nje wanatoka hotelini wanashuka chini kwamba okay, hii hoteli si ni gorofa. Kwa mtu anaona maeneo ya magorofa ndo haya. Kwa hiyo zile kimbiza kimbiza kaka, hauwezi kubaki mwenyewe. So kilichotokea pale, tukajiuliza sisi tumeunga tela kwamba oya, inabidi tushuke chini tukajua nini kinaendelea. So tukatoka vyumbani haraka haraka tukakimbia kwenye hali ya tahadhari kama hiyo hapo, ushauri kutumia lift, unatumia ngazi tu. Kwa hiyo ikabidi tutumie ngazi. Kwa pale kila mtu alikuwa amepanic. Sasa mimi nilikuwa nimeweka tu simu yangu kwenye upande wa video, nikawa nakimbia. Kwa hiyo baadaye sasa ndio nakuja kuangalia hivi kumbe ni mambo yalikuwa hivi, nikasema ngoja tu ni post Insta story, lakini nilikuja kuipost baada ya hali kutulia, kwa sababu pia nilitoa maelezo kwamba jamani, hivi ndio naipost, lakini hali imeshatulia, kuliko ungeiposti muda ule ule usiku, nadhani sijui watu wangelala na taharuki kubwa sana, wazazi, familia na nini, lakini experience ilikuwa ni ya hivyo. Yaani ni kwamba kwa mara ya kwanza tulipata ujumbe wa tahadhari. Tahadhari inaingia kwa namna fulani ya tofauti ambayo sijawahi kuiona Tanzania.
E bana, sasa mmemsikia vizuri kabisa kispika.
Kiredio. Chanzo cha kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye ile video yake. Sasa unajua vilienda viral. Mfano mimi saa yangu wa milioni watu walimfuata Mafebi.
Ndio.
Ehe, mwanao anachezea hela Dar es Salaam na nini? Video ile ilifikia wazazi wao. Vina Kiredio.
Ulijikamua lakini ulinunua video, ulinunua nani saa ya milioni?
Na 800,000.
Ah, uko vizuri.
Sio shida, najispoil.
Maisha gani unaishi? Unafanya ufujishaji wa mali.
Sio ufujishaji, hata kazi pia nafanya.
Kwa kweli.
Sasa natamani kufahamu reaction za wazazi wenu bwana, wewe na V wali react vipi mara baada ya kupata taarifa zile na video ile kuwafikia?
Kwa mfano kama mimi nakumbuka mama yangu, mimi nilikumbuka kumpigia simu na kumueleza, yani unajua ile kumcalm down au kumpigia mama yake V. Kwa mama yake V alikuwa hajui kinachoendelea, inamaanisha yeye kuna mtu alimfuata kwamba oya, mwanao ashakupigia huko Dubai kumeshachafuka, angalia video. Kaanza kumuonyesha video za Israeli, za Iran. Kwa hiyo nakumbuka tu mama yake V alipiga simu, yani ile sasa ndo nilifeel kwamba hii ni kubwa. Yani mama yake alipiga simu, yani analia, yani kama mtu aliyompa ujumbe alimvuruga kabisa. Lakini tukamuelewesha, tukaongea naye video call, akaona hali halisi ilivyo, ndo kidogo aka calm down. Like tiketi zetu za kurudi bado, yani kwa mfano hata kama pangekuwa hapana haya yaliyotokea, si bado tungekuwepo Dubai. Lakini utaratibu sasa wa kurudi pia inaonekana ni kama utakuwa umebadilika, kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza anga halijafunguliwa, kwa hiyo hakuna ndege ambayo inaruka. Japo kuna ndege ambazo chache ziliruka jioni, lakini watu wengi wapo. Kwa hiyo tunasubiri mamlaka zitoe maelekezo ya anga kufunguliwa, lakini pia wanasema kwamba anga likifunguliwa wataanza kupewa priority wale ambao walikuwa wangetakiwa kwanza waondoke ile juzi jana nini. Kwa hiyo unakuta hata nyinyi ambao labda mlikuwa mmepanga labda let's say mtasafiri labda let's say Ijumaa, kuna namna sasa kidogo mnaweza mkasogea mbele siku mbili tatu.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Mfano kama hapo siku ambazo ilivyosimamishwa hivyo, kuna wale ambao walikuwa labda wamekata tiketi labda zao zilikuwa zinatoka siku fulani, maana zinapigwa next siku ambayo inaondoka.
Wanaziforward na shirika linabeba shirika za ndege walizokatia hizo tiketi zao.
Na ambao walikuwa labda wameenda wamechukua hoteli, afu hoteli labda tuseme ndio ilikuwa inaishia labda juzi, afu juzi ndio pakawaka vile,
Serikali ya walipo inabeba zile gharama.
inalipia hoteli zote wewe.
Ikogo hivyo. Of course. Inatakiwa sasa, sijajua kwa upande wao. Inatakiwa serikali iwabebe kwa sababu najua kile kinachoendelea ni baina ya serikali na serikali. Kwa hiyo inabidi wabebe wageni wao au vibane.
Kuna kampuni za ndege zinalipia hoteli. Sasa hiyo wao hawaja cancel.
Wao wakikansel. Wao ni serikali ndo. Kwamba si wanaona, eti si wanaona Tupac bana. Kwa maana kwamba
Mimi nishai kupanda tu basi likapata hitilafu njiani kwenye kufaulishwa, ikabidi tulipie tena hilo basi jingine.
hiyo basi
Sembuse ndege.
kwenye mabasi bwana wakufanyia hujuma pia inatakiwa wakulipie.
Kudadek. Achana na basi, daladala tu. Nilikuwa natoka zangu Ilala hapo.
Kondakta alikuhujumu.
Nakuja kufaulishiwa kati hapo Shekilango pale.
Alikuhujumu.
Nipande chuma nyingine ya kuja Mwenge. Na yule jamaa ananiambia inabidi mlipe. Ha, tunalipa vipi tena?
Na ulilipa?
Na hiyo ni jelo jelo. Nalipaje sina kitu. Nilitengeneza vurugu.
Sina lipaji, sina kitu.
Unajua kuna baadhi ya mazingira ukiona upo kitu pekee cha kukusaidia ni vurugu. Watu wakuamlie ukimbie. Au vipi? Bana tuko na Zeddy Anton.
Yes.
Zeddy Anton bana, nimeona tamko lake amemwongelea Rayvanny. I guess Rayvanny wakati ana struggle tip top, Zeddy Anton alikuwa pale.
Ehe. Nahisi kwa sababu hii picha ni throwback.
Walijuana inawezekana pale.
I think so. Kwenye picha ni throwback by the way, na aliandika bonge moja la tamko, akaandika wa kuitwa Vanny Boy Chui. Rayvanny huenda huyu ndiye msanii niliwahi kumsikiza mara nyingi zaidi kuliko msanii yoyote yule Tanzania, na hii ni TBT langu la kibabe. Rayvanny akacomment pale talented. Au vibana, huenda ni msanii ambaye nimemsikiliza zaidi kuliko wasanii wengine. Sasa Zedanto, hapo ulimaanisha nini kaka? Kwa maana kwamba wasanii wote tulionao Tanzania, Rayvanny ndo msikize peke yake mara nyingi zaidi kuliko wengine. Nini ilikuwa maana yako?
Rayvanny ni mtu ambaye ana vitu fulani vya tofauti sana na wasanii wengine tofauti, kwa sababu watu wakimchukulia kwenye ndani ya timu yake kipindi kile yupo Wasafi, ni mtu ambaye unamuona alikuwa na challenge kubwa sana kwa watu ambao alikuwa anafanya nao kazi ndani ya timu. Ni mtu ambaye ana uwezo fulani mkubwa sana, ni mtu ambaye ana uwezo kulichezea game vile anavyojisikia kulingana na aina ya uwezo aliokuwa nao. Ni mtu mwenye challenge kubwa sana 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 sana. Ni mtu ambaye kwangu mimi binafsi nasema ni mtu ambaye alikuwa ananifanyia surprise kila kwenye ngoma anayoitoa. Ni mtu ambaye kwa jicho langu na sikio langu niliamini kuwa ni mtu ambaye anaweza kufika mbali zaidi kulingana na aina ya kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni muda mwingi sana kumsikiza, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hafanani kwenye kila aina ya ngoma ambayo anaenda kufanya. Staili ya uimbaji, midondoko yake, uandishi wake, matamshi kwenye aina ya kazi anazofanya. Alikuwa ni mtu ni mbunifu, in short, mbunifu sana yani. So mimi bwana, mimi katika maisha yangu ya sasa mimi sina tabia ya timu. Bwana, timu nani, timu nani, timu nani, mimi sina timu. Yaani mimi ni timu ngoma kali yani. Yaani ngoma ikiwa nzuri, haijalishi kafanya msanii wa aina gani, haijalishi ni upcoming artist ama ni star mkubwa, haijalishi, lakini naangalia zaidi za nani anayefanya vizuri, anafanya vizuri kwa vigezo gani pia. So kuna ngoma nyingine zinafanya vizuri, lakini unaona kwa sababu promotion ni kubwa, lakini kuna kazi ambazo hata kama hazina promotion kubwa bado unaona kabisa ni mtu ambaye yani kafanya kweli yani.
Anasema ni miongoni mwa wasanii ambao yeye hana utimu.
Ila ubunifu wake, anavyoweza kubadilika badilika, the creativity, ndio kitu ambacho kimepelekea kumsikiza zaidi.
Ndio kitu ambayo ako nayo for sure.
Lakini sasa mara baada ya ile tamko lake, comment za waja umeziona kwamba Rayvanny sio kweli, hajui kiivo. Rayvanny pia kuna wengine wanasema hapewi heshima yake na vitu kama hivyo hapo. Comment kama hizo, mkubwa ambaye wewe ndio umempa sikio Rayvanny na kuona kabisa huyu anafaa kupewa sikio, una maoni gani juu ya hizo comment?
Unajua ubaya wa sanaa, unajua ubaya wa mashabiki wetu kwanza nani wa Kitanzania. Aina ya mashabiki wetu wa Kitanzania iko hivi, ni watu ambao wanaangalia wanachofocus wana focus katika maisha ya kimtandao yakoje, maisha ya kimtandao yanazungumzaje, ndicho ambacho tunakiangalia. Niliona baadhi ya mifano hai tena ya wachambuzi na waandishi wazuri tu wakisema kwamba wanashauri kwamba Rayvanny anapaswa kuwa na watu kama kina Baba Levo, kina watu kama kina Mwijaku, wamzungumzie, wamtengenezee matukio ndo aende. Lakini game haiko hivyo.
Trending za dunia haziangalii unazungumza nani, nani anakuzungumziaje, zimwangalii Baba Levo anakufanyia nini. Tunaelewana? Kinachoangaliwa kazi yako ina ubora wa kiwango gani, hicho kinachofanyia utoboe, sio kelele za ndani, kwa sababu kelele za ndani kuna watu wanapiga kelele zaidi, lakini leo sisi tunafahamu Davido kwa sababu ya kazi zake, sio machawa wanaompambania. Sasa kwa upande wa ndani pia hizi kelele zilizopo tunazozungumza kuhusiana na swala la Rayvanny kama haonekani kama anakwenda, ni kwa sababu ya za kimtandao, sababu zetu zile za ndani za kimtandao, sio sababu za kikazi. Kwa vigezo vya kikazi Rayvanny yuko mbali zaidi kuliko wasanii wengine wowote. Ndio maana pia tutajaribu kumuona Rayvanny mtu ambaye kila baada ya muda kuna hatua fulani ambayo anaipiga ambayo hata watu wengine wanakuwa ni surprise kwao. Ni hatua ambazo tunaona kabisa, yani sasa hivi sijui kama kuna mtu ambaye anakanyaga kwenye hatua ambazo anazikanyaga kwa wakati huo, lakini haongei, hana matukio, hana machawa design kama hizo, na kazi zinakwenda.